Oya.
Ubabe.
Ah, si ndio?
Ehe.
Ah, mwanangu, umenipa bonge la timing.
Ah, mida ya kazi tunajua vile.
Nikajua nimeisha.
Ah, wapi?
Huwezi amini, nimetoka maskani kwako kukosa.
Wewe.
Sasa hapa penyewe nilikuwa natoka naenda kuulizia kwa chini.
Wewe. Wewe mtoka maskani kwangu au vipi?
Si ndio?
Ah, noma nini sasa?
Ah, kilicholeta hapa kaka ni yale yale. Mazingira ya mzigo.
Sasa huwa mzigo wa kazi huu, maisha yako unashika baridi nini?
Sasa ningefanyeje kaka, na wewe pale haupo, simu yako napiga ushiki.
Wa kijana umekuwa.
Kaka, si ndio umenifundisha mwenyewe hizo? Eh, umeona mzigo? Sasa unatakiwa uende taratibu.
Au vipi? Sasa kwenye ubabe mzigo umefika mahali salama, wakaniki stop na bunduki kujichanganya tu.
Ndio.
Ah, nakula za kichwa. Sema sikia mwanangu, si yangu pale. Kwa dadi. Kwa makini sana mwanangu. Oh, hizi kazi mwanangu, unajua unatupa maisha yako, unajua maisha yako wewe. Sema nielewa vizuri. Watumia tinyam sisi mwanangu, tiltala askari wangu.
Sasa ndio maana nikaamua mimi wewe ndio uanze kunifundisha njia moja mbili tatu. Ndio maana nakufuatafuata sana wewe kaka.
Useme kipopoo mwenetu, useme kipopoo babu. Hii mizigo haramu hii babu. Unakaji kipopoo unatembeza mwanangu. Zunguka, tembea wewe. Au vipi?
Basi fresh.
Eh, kama hivyo.
Haina.
Lida kwenye fika.
Penzi la usaliti.
Unajua kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Imekuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuachana na mke wako?
Unajua yule mwanamke ni mshenzi sana. Mwanamke ni mshenzi, mshenzi, mshenzi sana. Yaani unajua raha ya mwanamke ukikaa mnaongea mnasikilizana. Lakini ukikuta mwanamke mnaongea mnajibizana kama watoto hivi, hana heshima kwa mme wake. Yaani ajui anaongea na nani, ajui hapa yuko na nani. Yaani anafanya anavyotaka mwenyewe. Mwanamke huyo kuishi naye inakuwa ni vigumu sana. Unajua kama leo huyu mwanamke asingekimbia, kiukweli ungepata habari nyingine, ningemuua. Unajua nilikuwa nimepatwa na jazba sana. Yaani nilikuwa na hasira ambayo nilishindwa kujizuia. Yaani ungepata taarifa mbaya siku ya leo. Yaani hapo ungekuta watu.
Labda kuna kitu ambacho kipo nje ya panzia ambacho mimi sikielewi. Kwa sababu unafikia hatua ya kusema kwamba ungempata ungemuua. Unajua kwamba hiyo ni issue nzito eh?
Wewe unategemea unafanya nini kama sio upuzi kama ule?
Kila kitu kipo. Je, ushafuatilia sasa hivi anaishi wapi?
Kiukweli sijajua yuko wapi, ila kuna sehemu nahisi yupo, ila najaribu kufuatilia.
Dada, una nini? Mbona kupekupeku?
Nitakwambia mdogo wangu, nitakwambia. Mama kwanza yupo huko ndani.
Mama yupo ndio. Kuna shida gani?
Vipi shemeji yako alikuja?
Eh, amekuja alafu na wasiwasi. Kwa tatizo gani dada?
Sikiza mdogo wangu.
Nenda kule chumbani kwangu kule.
Kuna nini dada? Wewe niambie kuna tatizo gani?
Nisikilize kwanza. Nenda kule chumbani kaniletee nguo zangu. Nitakuja nitakwambia kila kitu. Mimi naenda, nitakuja.
Dada niambie kuna nini? Sikuelewi na shemeji simuelewi. Mna tatizo gani kwani dada?
Mdogo wangu. Kila kitu nitakwambia, sawa?
Shemu lake vipi tena maskani sasa hizi shemu?
Yaani shem, sikufichi, dada anifanyia mambo ya ajabu. Juzi tu nimetoka nyumbani kwake, nimegonga mlango, katoka mwanamke, na isitoshe kavaa t-shirt la dadi.
Ah, oa. Katoka mwanamke chumbani kwake.
Ndio, na ananiangalia kabisa kwa dharau kama ule ndani ni kwake.
Du, oa, sema nini mwanangu, dadi kaita dharau shemu. Afu angejua sisi tulivyompambania mpaka anakuja na kupata yafa na dharau kama hizo. Ila nini shemu? Hiyo kesi tumeleta kwangu au sio? Wa mimi namsomea.
Afanya hivyo basi shem.
Baridi mwanangu. Wewe kwenye mjengo utoke, ndo mama mjengo mwanangu. Haina noma shemeji, shemu la dunia.
Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti. Penzi la usaliti.
Pole na kazi.
Asante.
Unaonekana umechoka sana.
Kawaida, unajua mimi mtoto wa kiume lazima nipambane.
Yeah. Kweli, unajua mwanaume anatakiwa mpambanaji. Samahani,
Bila samahani.
kwani unafanya kazi gani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwani mimi siruhusiwi kujua kazi yako?
Hapana, si vibaya lakini anyway, mimi ni winga Kariakoo.
Mawinga ndo mnachokaga hivi.
Kawaida.
Twende tukapumzike ndani.
Penzi la usaliti.
Ehe, bora nimekuona malaya wakubwa wenyewe pamoja na dadako. Kwanza nikuuliza swali, dadako sikaolewa? Unamwangalia nani dadako sikaolewa? Kinachomfanyia asitulie kwenye ndoa yake kazi kwa na mwenza watu nini? Anatafuta nini? Anachokikosa yeye kule nini anachokitafuta? Sasa na yani nakupa tu ilionyo. Naomba ni wewe ulisikilize na likufike na dadako mfikishie. Umalaya nipeleka huko, hii namba chafu. Kwetu nimeondoka kwanza nimeaga. Si unaelewa? Nitakuja niwafanye kitu kibaya, mwambie dadako akae mbali na mume wangu.
Sasa wewe huyo mume wako umemkuta na mimi, umemkuta na dada yangu.
Wote nyie malaya. Yaani ni nyie wote, yani wewe pamoja na dadako wote malaya, hamna mwenye afadhali. Si unaelewa? Sasa Sasa nimekupa ili onyo wewe umfikishie na dada yako. Sio kama namuogopa. Yaani taarifa inafika kwa wote na kila mtu zamu yake. Yaani hapa nimeanza kukutana na wewe. Mungu si asimani wa chua, nimeanza kukutana na wewe hapo ndo nakuelekeza. Na huyo dada yake naye, yaani na huyo dada yako nikikutana naye sio kumuelekeza tu na vingine vitafuata. Maana naona kwa mdomo hamwezi mkanielewa vita. Yaani action.
Sawa, umuogopi. Kwa nini hujamwambia? Mimi ananihusu nini?
Nimwambie nini? Yaani watu kama wale hawaambii kwa mdomo. Yaani yule namuelezea kwa vitendo. Yaani wewe nakupa onyo na wewe mwenyewe usije ukamfuata dadako ukaja kwa na maana yenyewe mnaonekanika wote yenyewe hamna mwenye afadhali.
Kijana, unashtakiwa kwa kosa la uuzaji wa madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Ndio.